Naam, nimefikiwa na sauti mbili za ndugu zetu wakikanusha watu kujinasibisha kwenye usalaf au kujinasibisha kwenye kundi la Ahlul-sunnah wal-jama'a, wakikhalifu na wakipinga ijma'ul umma, makubaliano ya umma wote. Tuwasikilize.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni hatari Sheikh Kanjali. Kanjoli. Ni hatari masalafi wana matatizo hao. Mabwege wakubwa. Sasa ishawaambia ishakamaliza. Vitu vyote vinakujaga, mimi Mungu tafia nipatia irhamu wallahi. Naviona mapema sana afu navitoka hivyo mapema sana. Ni hatari sana. Tuombeane dua inshallah.
Kadha qala samahahu Allah. Hivyo ndio alivyosema maneno mazito kama hayo, Allah msamehe. Tumsikilize mwingine.
Kwa hiyo ndugu zangu, wale wanaosema kuwa msiwasikilize watu fulani wanakuwa wameshawasoma, wanajua akida zao ni zipi. Pamoja na kuwa mimi siungi mkono kwa wale wanaojifanya eti ni masalafi, sisi ni masalafi, eti salafi maana yake ni kufuata manhaji. Huo ni uongo, ni uongo mtupu. Hakunaga wenye kufuata manhaji, sisi ni Waislamu, bali Allahu Jalla wa Ala katuhimiza sisi tujihitamu, yani tujitape kwa Uislamu wetu sisi. Sio wanasema wale eti mimi ni salafi basi. Kwanza ni Uyahudi na Unasara, Sheikh. Wale watu wanajiitaga eti sisi ni masalafi, wale wanajifananisha na Mayahudi na Manasara. Kwa sababu Mayahudi na Manasara waliacha jina la Uislamu wakajipachika vimajina hivyo vya Uyahudi na Unasara. Ndio Allah akasema wa minal ladhina qalu inna nasara. Sheikh Ali Sabuni rahimahullah katika tafsiri yake Tafsir al-Muwaddah al-Muyassar alisema hivi, hawa wamesema wa minal ladhina qalu inna nasara. Katika aya hii inaonyesha kuwa hawa jina hilo walijipa wenyewe, kwa sababu Allah asema na wale waliojisema kuwa sisi ni manasara. Akasema hii ni dalili ya kuonyesha kuwa unasara sio Allah aliwapa, bali ni wao ndio walijipa. Allah subhanahu wa ta'ala taka wawe Waislamu. Maalasafu wakamchigamisha Ibrahim katika Uyahudi na Unasara, wakasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa muslima. Allah akasema kuwa Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnasara, lakini alikuwa Muislamu. Na ndio akasema ya ahla alkitab lima tuhajjuna fi Ibrahima, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnahojiana sana, mnajadili sana kuhusiana na Ibrahimu kama alikuwa Myahudi na hali ya kuwa Uyahudi umekuja baada yake yeye? Ala afala taqilun, kwa nini amtumikishi akili zenu mlione hilo? Kwa hiyo ndugu yangu, haya maneno ya watu kujisema sisi ni masalafi, mimi siungi mkono, lakini naunga mkono kuwatahadharisha watu msimsikii shekhe fulani. Kwa nini? Kwa sababu yule anakuwa kwenye akida mbovu laalla, alafu nyinyi watu wengi unakutana ni watu hawakusoma dini, hawajui kutofautisha shekhe wa haki wala batil, bali shekhe wa haki ana wenye akida nzuri anatofautishwa na shekhe mwenzake. Tayib. Kwa katika hilo swala nasema wanapatia na wanakosea kwa sababu hawabainishi kuambia jamani, si kama tunasema hivi ni kuhofia wale ambao hawana ilmu, ama wenye ilmu au wenyewe ni matalibul ilmu wanaruhusiwa wasikilize, kwa sababu kuna masala fulani watazisikiliza watakuta tofauti, sivyo? Kwa hiyo tusiwi tunalaumu tu watu, tuwe na insaf, tuwe na uadilifu. Yani taratan tunamhukumu mtu katika kile alichopatia na katika kile alichokosea tunafanya nini? Na vizuri zaidi ndio maana samahani kidogo, na ndio maana kuna kuaga rudud.
Haya maneno yake mengi yanaomba kukosolewa, na tukikosoa kila herufi katika maneno yake haya tutakutana tumefikisha audio yetu hii dakika 30, na sisi tunakusudia iwe dakika ndogo. Tutajibu tu jambo nyeti la muhimu katika audio yake hii. Wallahi kwa mtu atasikia sauti hizi za hawa ndugu zetu wawili atashangaa sana, lakini usishangazwi sana. Mmoja wao ni anafanana sana na kauli aliyenena mnenaji akasema, la ya'rifu al-yaa min al-alif wa daiman fi babi ma la yansarif, hafarikishi baina ya alifu na ye, na daima yupo kwenye mlango usiobadilika. Maana yake hataki kutafuta ilmu abadilike aongoke. Na mwingine miongoni mwao yuko katika wale watu ambao wamesema muallimuhu kutubuhu wa kathura khata'uhu, mwalimu wake ni vitabu vyake, makosa yake yakawa mengi. Na kabla sijawakumbusha hawa ndugu zangu wawili na wenye kunisikia wote ambao wanawasapoti au ambao hawawasapoti, ili roho zao zitulie kwenye haki zaidi, Nitawanasihi wao wawili kwanza, na mimi nikinasihi nafsi yangu na nikinasihi kila mwenye kunisikia kwa nasaha ya Qur'ani tukufu, bali ya hadithi njema. Imamu Dhahabi rahimahullah, nasaha hiyo alifupiza na akaizungumza mukhtasar, kwa kifupi, kwenye maneno mazuri sana, akayagawa vipengele vitatu. Sikiza vizuri ili uishi katika maisha yako kwenye uzuri. Qala al-Imamu Dhahabi rahimahullah katika tarjuma ya Imamu Ibn Taymiyyah, rahimallahu mra'an takallama biilm au samata bihilm au istamaa bifahm. Jitahidi uwe mmoja katika watu watatu, ima uzungumze kwa elimu, au nyamanza kwa busara, au kuwa msikivu mustami kwa kutumia fahamu. Kama hukutaka kuwa kwa watatu hao, basi utajikutana uko msemaji bila elimu, au uko mwenye kufahamu bila ya haki, au uko mwenye kusikiza bila ya fahamu. Imamu Dhahabi rahimahullah anamalizia anasema, kama ukuwa kwa watatu waliotangulia, wa illa fahuwa la yadri wala yadri annahu la yadri, utakuwa miongoni mwa watu wenye haujui, lakini na wewe hujui kama hujui. Utakuwa miongoni mwa watu ambao hawajui, yani utakuwa miongoni mwa mtu, uko mtu ambaye hajui lakini hajui kama hajui. Maana yake utapoteza watu. Wewe unajiona kama unajua, kumbe hujui. Kauli yako hii ndugu yangu ya kusema kwamba sote ni Waislamu, tusijifarikishe kwa kujiita majina tofauti, inapingana na matokeo ya ulimwenguni ambayo tunayaona. Pia inapingana hata na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwenye hadithi ndefu, wataftariqu ummati ala 73 milla, na umati wangu utafarikiana mila 73, kulluhum fi nnari illa millatan wahida, wote watakuwa motoni isipokuwa mila moja. Qalu man hiya ya Rasulallah, mila gani hiyo itakuwa peponi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala ma ana alaihi wa ashabi, ni ile mila ambayo itaendelea yale ambayo mimi niko ndanimo na maswahaba wangu. Na hiyo ni mila katika mila za Kiislamu, yani ni mwenendo katika mwenendo wa aqida wa Kiislamu. Kauli yako hii akhi, ndugu yangu, inalazimika na inalazimisha kupinga makubaliano ya maswahaba wote. Maswahaba waliendelea wakifarikishana baina yao na baina ya watu wa bid'a kwa kujiita majina mazuri ya sunna. Ndo huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhu anafasiri kwenye kauli ya Allah kwenye suratu Ali Imran, pale penye Allah alisema yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe na zingine zitakuwa nyeusi. Anasema yani yauma alqiyamati, maana yake aya hiyo inamaanisha siku ya Kiyama, hina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, pindi ambapo nyuso za ahlu sunna wal jamaa zitakuwa nyeupe. Wataswaddu wujuhu ahli albid'a wal furqa, na nyuso za watu wa bid'a na kufarikiana zitakuwa nyeusi. Kwa kauli yako hiyo, kana kwamba unamwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu, umekosea Ibn Abbas, hakuna Ahlus-Sunna wal Jamaa, sote ni Waislam, achana na mambo kama hayo Ibn Abbas. Na hiyo ni kauli ya mmoja tu Ibn Abbas, kwa kuogopa audio sio ndefu, lakini ni ijmaa, maswahaba wamekubaliana kujinasibisha kwenye kundi hili zuri la Ahlus-Sunna wal Jamaa. Na si jina hilo tu la Ahlus-Sunna wal Jamaa, bali ni kila jina ambalo linawafikiana na linatuelekeza kwamba mnamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, basi jina hilo ni vizuri kujinasibisha kwalo. Nikasikia mmesota kidole vikali sana jina la Salafu Saleh, jina la Salafu Saleh au as-salaf, waliotutangulia wema, ni ishara ya kuwafata maswahaba na Mtume ambaye ni mwalimu wao sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ani sahaba. Na neno hili Mtume aliwahi kulitumia hata yeye, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hili neno la salaf ni muhdath, ni neno ambalo limeanzilishwa la bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumza maneno yake mengi akimnasihi binti yake Fatima, pindi alipotaka kufa, anamuona Fatima analia machozi mengi kwa kusikitika na huzuni kubwa Mtume kufa. Mtume akamwambia katika nasaha nyingi tukati, akasema fattaqillaha wasbiri, mche Allah na subiria.
Fa inni ni'ma salaf ana laki, mimi jua kwamba ni salafu bora kwako, yani nakutangulia huko kwa Allah, utakuja nyuma. Kwa hiyo kujinasibisha na kujiita salaf ni jambo lizuri. Kwa hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka katika Sahih Bukhari, hadithi ya 6285. Ndugu yangu, katika hili neno as-salaf, ukiweka ya unisba salafi, mimi ni salafi, maana yake unajinasibisha kwamba unafuatilia kabisa na unaenda kwa mwenendo na manhaj ya maswahaba wema na mwalimu wao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na unaonyesha wazi kabisa kama uko tofauti na makundi yote ya uzushi yakiwemo mashia baba lao na watoto wake mashia na mikia yake. Neno salaf ni neno linazoeleka tangia zamani kwenye vitabu vingi sana vya zamani. Utasikia sasa kwenye vitabu vya tarjuma vya kuhadisia sira na stori za watu, mara nyingi ulama wanatofautisha, wanakuambia huyu ni salaf na huyu si salaf. Vitabu vya zamani vinazungumza sana, lakini watu wa leo wamepumbazika na wamesahau hili au hawalijui. Basi tunalifunua kwenye vitabu kwa kifupi. Rudilia kwenye kitabu muhimu sana Siyar A'lami Nubala. Siyar A'lami Nubala, hicho ni kitabu muhimu sana katika kuzungumzia watu, na vitabu vilivyokuja nyuma yake ni ya maana iyalun ala hadha alkitab. Kila kitabu kimeandika kuhusu historia ya watu. Baada ya hichi kitabu cha Imamu Dhahabi, wanakuambia ulama, basi kimechukua huduma yake na rasio yake kwenye kitabu cha Imamu Dhahabi rahimahullah. Ametaja mara nyingi, akitaja mtu anamuonyesha kama huyu ni salafi au si salaf, na hatuwezi kuwazungumzia wote ili kufupiza audio, tusikilize tarjuma za baadhi ya watu kwa kifupi. Imamu Dhahabi alipokuwa akizungumza historia ya shekhe mkubwa sana, naye si mwingine ni Abu Muhammad Al-Baghawi, alimsifia sifa nyingi, akafikia kusema kana la yulqi darsa illa ala tahara. Huyu shekhe alikuwa hatoi darasa isipokuwa awe na udhu. Wa kana muqtasidan fi libasihi, alikuwa hafanyi israfu, hachupi mipaka katika kivazi chake. Alikuwa anavaa nguo ambayo haina bei kubwa. Lahu thawbun kham, alikuwa anapenda kuvaa nguo ambazo hazimpendezi, hapendezi sana. Wa imamatun saghiratun ala minhaji salaf halan wa aqda, alikuwa na kilemba chake kidogo anapenda kuvaa, akitembelea kwenye mwenendo wa masalaf kihali yake ya uinje na kiaqida. Ukifungua kwenye tarjuma ya Abu Amr Uthman ibn Salah, Imam Dhahabi alimsifia tena vyema kweli, akasema kana dha jalalatin ajiba. Huyu Abu ibn Salah alikuwa ana utukufu wa maajabu, wa waqar wa hiba, na alikuwa na unyenyekevu wenye heshima na wa pekee, wa fasahatan wa ilman nafi', alikuwa ni mfasaha sana, alikuwa na elimu yenye manufaa. Wa kana matina diyana, alikuwa ni mpana wa dini, anaishikilia dini vizuri. Salafia aljumla, salafia aljumla, salafia aljumla, alikuwa ni msalaf, alikuwa ni msalaf, alikuwa ni msalaf kwenye ujumla. Sahiha nihla, alikuwa manake anafata aqida njema, alikuwa aqida zake ni sahihi. Kafan anil khawd fi mazallati alaqdam, alikuwa hapendi kuingia kwenye mambo ambayo yanasababisha miguu itereze. Anamaanisha mambo ya falsafa, mambo ya aqida ya watu ambao wamepotea. Mu'minan billahi wa bima jaa anillahi min asma'ihi wa nu'utihi, alikuwa anamwamini Allah tabaraka taala na yale ambayo alikuja kutoka kwa Allah kuhusu majina yake na sifa zake Allah. Hasan albiza, alikuwa anavaa nguo nzuri. Wafira alhurma, alikuwa ametimia heshima yake. Muadhaman inda sultan, alikuwa anaadhimishwa na anatukuzwa kwa viongozi. Kwa kifupi, ndugu yangu, kujinasibisha kwenye manhaji sahihi Ahlus-Sunna wal-Jamaa, salafu salih, firqatun najia, ni jambo ambalo linajulikana zamani kwa ulamaa wote ambao ni wakubwa wakubwa, ambao kwao tunachota elimu.
Naam. Lakini kwa wale ambao yahrifuna bima la ya'lamun, wanachota ambayo hawajui, ni lazima watapinga hilo. Aliwatukana wasalafu kama ni mabwegwe, namkumbusha tu kisa cha Abu Hanifa na mwalimu wake Ata, alikiandika al-Imam Abu Nuaim kwenye Hilya. Qala Abu Hanifa rahimahullah, Abu Hanifa anasema laqitu Ataa bi Makka, nimekutana na Ata Makka. Anasema laqitu Ataa bi Makka, nimekutana na Ata huko Makka. Fasaltuhu an shay, nikamuuliza kuhusu kitu fulani, masala. Faqala min aina anta, akanambia wewe unatokea wapi? Qultu min ahli al-Kufa, nikamwambia natokea Kufa, kijiji kinapatikana Iraq, ndio kijiji ambacho ni kitofu cha Mashia, bali ushia umeanzia huko, na ndipo ambapo watu wake walimdanganya Hussein aje wamlinde, wapigane vita, wamngoe kiongozi kwenye uongozi, wakamsaliti Hussein, wakamkimbia, akawa ameuliwa hivyo. Kwa hiyo Kufa ilikuwa inajulikana zamani kwamba ni Mashia. Ata akalielewa hilo kama Abu Hanifa alitoka kwenye kijiji kibaya. Sikiza Ata alimwambia anta min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Akatumia lugha ya Qur'ani akamwambia idhan wewe ni katika wale watu ambao walifarikiana na dini yao, walitupilia dini yao wakaanzisha vikundi vikundi na wakawa ni mashia kikundi. Qultu na'am. Abu Hanifa akajishusha heshima wa tawadhu pamoja na mwalimu wako, akamwambia ndio, akamwambia ndio kweli. Qal Ata akaendelea anamwambia famin ayi al-asnaf anta, wewe uko katika kundi gani? Ya subhanallah, mambo ya makundi yanajulikana tangia zamani ndugu yangu. Makundi ya upotovu lazima yajulikane, na tukuulize uko kwenye kundi gani, ima la upotovu na kundi la Ahlus-Sunna wal-Jamaa lazima wajulikane, tukuulize kwenye kundi gani. Ukibakia tu ukasema wewe ni Muislamu, wewe ni Muislamu, utakuwa ni Muislamu gani? Muislamu Shia, Muislamu Sufi, Muislamu nani? Hata watu wakiwa na majina yanafanana, lazima patakuwa kitu kitawatofautisha. Sawa, ikiwa kwamba Waislamu ni makundi mengi, lazima pawe jina la kutofautisha, huyu ni Sufi, huyu ni Mu'tazili, huyu ni Khariji, huyu ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Haya mambo yanajulikana kuanzia wakati wa maswahaba na wakati wa ulama wote. Ndio huyu Ata anaambia Abu Hanifa, wewe katika kundi gani? Katika kundi gani? Katika kundi la sahihi au kundi libaya au kundi la aje? Abu Hanifa anamjibu anamwambia qultu mimman la yasubbu salaf, mimi katika kundi ambalo haliwatukani masalaf. Kwa ndugu yangu, kama umewatukana masalaf kwa kuteleza ulimi au kwa sababu tu ya kupata burudani katika kuwasiliana, usionekane kwamba hujamwandikia mwenzako, hujamtumia sauti, jirejee kwa hilo, utubie kwa Allah tabaraka taala, hujafanya vyema. Abu Hanifa anasema mimman la yasubu salaf, mimi katika watu ambao hawatukani masalaf, maswahaba wema na wenye kuwaigia, wa yu'minu bil qadar, na mimi naamini makadara. Anaonyesha zile akida zote za kujifarikisha yeye na kundi zingine za upotovu. Wala yukaffiru ahadan bidhanbi, niko katika watu ambao hawamkufurishi yoyote kwa dhambi. Qala li Ata, Ata kanambia arafta falzam, umejua jilazimishe na hivyo. Maana yake ndio kundi lenyewe. Kwa kweli ningezungumzia masala haya kwa uzuri zaidi, audio ingekuwa ndefu na maksudi tungeyafikisha kwa ukamilifu, lakini nadhani kwamba hichi kiwango kinatosha, wallahu alam. Naam, haitufichami kwamba kuna kundi za aina mbili zina utukanisha usalaf, Waislamu na watu wakauchukia usalaf mpaka watu wanautukana. Wengine wanasema masalaf ni kakundi kako kama Mayahudi, kama jinsi mlivyosikia mwanzo wa audio, na matusi mbalimbali. Sababu kubwa ni kundi za aina mbili au ni watu wa sampuli mbili wanasababisha usalafu utukano hichi kiwango. Kundi la kwanza au watu wa sampuli ya kwanza ni watu ambao wameshika usalafu kama ni chama, kama ni kakundi ka watu fulani, wamekubaliana mambo fulani, wanapigania maslahi fulani, wakiyapata wanawatoa wenzao katika ile maslahi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwasaidia kuyapigania, kama jinsi ilivyo kundi za siasa na vyama vya siasa vinapigania maslahi fulani, vitakapoyapata ni wao wenyewe wanasema nyinyi hamko pamoja nasi, hamkutusaidia. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili Ni kundi la watu wanadai usalaf na wanajivalisha nguo ya usalaf na wana vitendo kinyume vibaya, kinyume na vitendo vya salafu saleh. Hawa wawili ndio wanatukanisha usalaf. Tuwaweke wazi kiasi fulani kwa dakika chache. Kundi la kwanza, watu ambao wanafanya kama usalaf ni kakundi ka watu fulani, wengine wasiingii, msiingie kwenye kundi letu. Hawa nao ni wengi, hawa wanakosea. Waislamu wote katibatan, wote Waislamu wanastahili kuwa masalafi. Kila Muislamu anastahiki kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba kwenye nyanja ya aqida na nyanja ya ibada na nyanja ya tabia njema. Kila Muislamu ambaye atafata hayo, huyo ni salaf, hata kama bado hajajiita salaf. Huyo ni salaf hata kama hajajiita yeye ni salafi. Na hili kundi la kwanza ndilo ambalo Ibn Uthaymeen rahimahullah alikuwa analikosoa. Kuna watu fulani wanafanya kama salafu ni wao wenyewe na fikra zao, kama ukuenda pamoja na fikra zao wewe huko hauko salaf. Ibn Uthaymeen rahimahullah akawa anajibu watu wenye hizi fikra. Ukifungua kwenye kitabu chake cha Liqa'ul Bab Al-Maftuh, ilikuwa ni kanda za audio zimeandikwa. Ukifungua kanda ya 220 aliulizwa swali. Swali lenyewe kwa kifupi aliulizwa, je, usalaf ni kundi fulani? Si Waislamu wote wanastahili kuitwa wasalaf? Si Waislamu wote wanastahili kufuata usalaf, au tuachie kundi fulani? Akajibu majibu marefu, tuchukue sehemu tunayokusudia. Akasema, yajibu an na'lama anna salafiyya laysa mahsuran ala fi'atin muayyana. Inalazimika tujue kwamba salaf sio haswa kwenye kundi la watu fulani. Kullu man tamassaka bimadhhabi salaf fahuwa salafi, kila mtu mwenye akishikilia mwenendo wa masalaf huyo ni salaf. Hadha salafi sawaan taqaddama zamanuhu au taakhar, huyo ni salaf hata ikiwa kwamba alikuwa zamani au yuko katika wakati wetu, huyo ni salafi. Akaendelea asema, as-salafiyu man tamassaka bimadhhabi salaf wala yakhtas bitaifatin muayyana. Ukisikia huyu mtu anamwambia ni msalaf, huyu mtu ni msalaf, maanake ni ambaye anashikilia mwenendo wa maswahaba, sio kundi la watu fulani. Wala yajuzu an nusannifa an-nasa wa naqul, haifai tuwagawe watu tuanze kusema haulai salafiyun wa haulai aqlaniyun au ma ashbaha dhalik, hao ndo masalafi, hao ni watu wa kutumia akili. Akaendelea asema, aqulu as-salafiyu man akhadha bimadhhabi salaf aqidatan wa qawlan wa amalan fi ay makan. Salafi ni mwenye kushikilia mwenendo wa waliotutangulia wema upande wa aqida na kauli zao na vitendo vyao katika sehemu yoyote. Wala yasihu an nuqassima almuslimina wa naqul, haifai tuwagawe Waislamu tuseme hadha aqlani wa hadha salafi wa ma ashbaha dhalika, huyu ndo, hao ni watu wa kutumia dalili za akili, hao ni watu wa masalafi. Bal yajibu ala aljami' an yakunu salafiyin, ni lazima kwa watu wote wawe masalafi, Waislamu wote lazima wawe masalafi. La ala annaha mas'alatun hizbiyatun, la, usalaf si chama, si masala ya kundi fulani. Waislamu wote wanastahili kuwa masalaf. Muislamu wote ambaye atafuata maswahaba kwenye aqida na vitendo vyao na maneno yao, huyo ni salaf. Ala annaha hiya alhaq, as-salaf ndo haq. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, waliotangulia wema wa mwanzo katika maswahaba waliotokea Makka na maswahaba wa Madina na watakaowafuata wote kwa wema, au ndo Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Maanake salaf ni kuwafuata maswahaba wote Allah ndio kisa anaelekeza hivyo kwenye sura tu At-Tauba aya 100. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili au watu wa sampuli ya pili ni watu ambao wanajiita ni masalaf, lakini ukitazama vitendo vyao si masalaf, ni vitendo vinapinga masalaf, vitendo viko kinyume kabisa na mwenendo wa maswahaba. Unamkutana mtu anajiita salaf, lakini anafanya vitendo vibaya vibaya ambavyo havimfichami mtoto, acha mtu mkubwa. Vitendo vibaya vibaya ambavyo havimfichami mpungufu wa akili, acha mkamilifu wa akili. Vitendo vibaya vibaya ambavyo havimfichami mjinga, acha sasa mjuzi. Vipi mtu unadai kama uko salafi, unaiba mali za Waislamu? Vipi mtu unadai kama uko salafi, unakula mali za mayatima? Vipi mtu unadai kama uko salaf, unafanya vitendo ambavyo uinje wake vinanuka? Msikilize Sheikh Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri na swaha yake nzuri.
لا بد من العمل. وأما مجرد اللقب والاكتفاء أو مجرد الاكتفاء باللقب هذا ما يفيد. يعني بعض الناس قد يقول عن نفسه أنا سلفي وينام عن صلاة الفجر، وينام عن صلاة الفجر، يعني معروف عنه أنه يفرط في صلاة الفجر. والصلاة سبحان الله محك يومي، يعرف المرء نفسه ويعرف أيضا الآخرين. فإذا نظر الآن مثلا في الصلاة ونظر في صلاة السلف كيف كانوا وكيف محافظتهم عليه، كيف محافظتهم على تكبيرة الإحرام، فالحاصل أن المقصود بأن يكون سلفيا أي ملازما لنهج السلف في العقيدة والعبادة والخلق. ولا خير في المرء إذا لم يكن على نهج السلف، لأنه ما بعد نهج السلف إلا الانحراف والبدعة والخروج عن الجادة وصراط الله المستقيم.
Kwa kifupi maneno ya Sheikh wetu Sheikh Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri anasema kwamba haitoshi mtu tu kujiita salafi, haitoshi mtu tu kuwa na jina la unajulikana ni salafi, ndio jina lako hilo, lakini hujihimizi na vitendo vya masalafi kiaqida na maneno yao na ibada zao, hujihimizi. Anasema Sheikh Abdurrazzaq, vipi mtu utakuwa salaf? Sala alfajiri yenyewe peke na kushinda, unalala mpaka asubuhi, vipi utakuwa salaf? Hii ni ishara njema kwa shekhe wetu, mwalimu wetu. Anasema kwa kaida ambayo wametumia watu wa lugha, waddaawi in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiyau, madai kama hayana dalili basi wewe ni mwenye kudai tu. Na wengine akasema faddiaun waftiraun wa hurau, ukidai vitu ambavyo huhakikikiwi na vitendo, huna vitendo vya kile kitu ambacho umedai, basi wewe ni mwenye kudai tu na mzushi tu mtupu. Kwa hiyo mtu kusema ujifakharishe kama uko salaf ni kujifakharisha kwa vitendo vya masalaf, hapana kujifakharisha kwa jina la usalaf. Wallahu aalam.